Safi, vipi kaka?
Uko fresh.
Fresh kabisa.
Bana, kwa taarifa ambazo tulizipata awali kwamba mmevamiwa njiani wakati mnakuja huku Ruangwa, nataka utupe majina yako, lakini tuelezee na tukio lenyewe na nafasi yako kwenye gari.
Bwana, kwa majina naitwa Ali Ahmedi maarufu Alichopa. Mimi ni dereva wa gari hapa ya Yanga Fahari Yetu. Kwa kweli tulikuwa njiani tunakuja kifaa safari kwenye burudani zaidi ya mechi ya Yanga. Bahati mbaya tulipofika maeneo ya Kiwalala mbele kidogo nyuma kidogo ya Mtama pale, majira ya jana saa 2:15 usiku, kuna mtu alitokea ghafla ni sintofahamu akapiga jiwe kwenye, kama unavyoona hapa kwenye kioo cha gari yangu. Kwa hiyo imetusikitisha sana kwa sababu sisi tunakuja kwenye furaha, kwenye mechi kama hizi, alafu inatokea tukio kama hili, mtu anapiga mali, huu ni uharibifu wa nini? Wa mali za watu. Alafu isitoshe kwamba imenitia mimi katika wakati mgumu kwa sababu mimi tajiri ananiamini kwamba nije katika, na amenipa gari yake, ndio anaenda kwenye kafurahi na kachukua mashabiki wa Yanga nenda nao kwenye mechi. Mwisho wa siku inakuja inatokea vitu kama hivi, alafu unamrudishia gari hapo kama hivi inakuwa haipendezi. Alafu tumekuja kwenye furaha, hata kesho kesho kutwa mtu hawezi kufanyaje? Hawezi kukupa mali yake kwa sababu hizo mali bwana atakuja kuharibika tena. Kwa hiyo inaniharibia mimi katika utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni vitu kama hivi vinavyotokea vikemewe na kuweza kunisaidia kwa hali kama hii, naweza kulifanyaje kwa sababu limeshatokea, ni tatizo pia. Na uomba uongozi wa Yanga, wanachama pia na mashabiki, kwa sababu tumekuja kwenye mechi ya Yanga kwa furaha zote, waweze kujua jinsi gani wanaweza kunisaidia kwenye swala kama hili, kwa sababu limeshatokea tatizo na tatizo lenyewe hatujui ni nani alofanya, kwa sababu ilikuwa ni katikati ya nini, ya safari. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, wanachama, mashabiki na nini waweze kunisaidia kujua nawezaje kurudi vizuri, na hata tajiri unaporudi na gari yake salama salimini uweze kumuelekeza, bwana, nilienda kwenye mechi ya Yanga kwa niaba ya Yanga, lakini wana Yanga kutokana na tatizo limejitokea wamejaribu kutusaidia kwa kiasi hichi. Mimi ni ombi langu ni hilo.
Kuna nyaraka
Hizi ni nyaraka ambazo nilipita eneo la kijiji ambalo tukio limetokea. Ili hapa hili. Hii ni barua ya mtendaji wa kijiji ambaye aliniandikia nipeleke kituo cha polisi kwa kuripoti zaidi, kijiji cha Kiwakala. Kwa hiyo tulikwenda katika wilaya ya Mtama, kituo cha polisi pale tukaripoti, wakatupandikia maelekezo ya polisi haya hapa. Umeona, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Wakatuambia nyinyi nendeni kwa sababu taarifa zote zinabaki na kila kitu. Mtakapokuwa mnarudi tutawapa nyaraka ambazo zinastahili. Ilikuwa ni majira ya usiku, tusingeweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo ni hilo tu. Naomba ni watu wanaofanya vitendo kama hivi. Hii ni furaha. Tumekuja kwenye furaha, tumekuja kwenye mechi kama mechi zingine. Kwa hiyo tuchukulie kama furaha, haijalishi kwamba wewe sio timu yako au ni timu yako. Sijui nani alofanya, lakini
Lakini umejaribu kumpa taarifa tajiri, maanake tukio likitokea kama hivyo unampa taarifa bosi.
tajiri tumejaribu, tumeongea naye kwa sababu matukio kama haya lazima umuhusishe, yeye ndio mwenye gari. Tajiri tumemhusisha, akasema bana, kwa sababu limetokea kwenye swala hilo, hebu jaribu kuomba hawa watu wanao waweze kukusaidia kwa sababu mlikuwa mnakwenda kwenye furaha. Umeona, waweze kukusaidia labda.
Na ni msaada gani sana wewe ambao unahitaji?
Msaada ambao nilikuwa nahitaji tu ni msaada labda kuwezekana wa kioo, ambacho kioo ni gharama zake ni kama 300,000.
Ambacho ni shilingi ngapi gharama yake?
Hela tu ya kiasi fulani, 300,000 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wa wanachama wa Yanga na mashabiki, uongozi wa Yanga pia, kama utakuwa limegusa swala hili, waweze kujua jinsi gani ya kunisaidia endapo atakapo nitarudi, tajiri awe na moyo wa kuondoa kutoa hata gari siku nyingine, bana nenda na watu nenda nao, kwa sababu ni watu likitokea tatizo wanakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo swala langu mimi lilikuwa ni hilo tu, tuko pamoja, umeona tumekuja pamoja, kwa hiyo hata kwenye matatizo tuwe pamoja vile vile. Kwa hiyo mimi ombi langu lilikuwa ni hilo tu kwa wanachama na uongozi wa Yanga kwa ujumla.
Bwana, shukrani sana.
Sana, nashukuru sana sana.